Alan Ochanda, jimbo la Kakamega lipoje? Kwa sababu awali tumepata taarifa kwamba hakukuwa na utulivu kwa kiwango fulani, lakini nataka kupata kujua kutoka kwako kukoje sasa hivi Kakamega, na asubuhi hali ilianza ikiwa ikoje, ikabadilika ama bado tunaona hali ipo vile vile ilivyokuwa tangu asubuhi? Alan.
Naam, hadi tu kama nilivyotaja ni kwamba tangia asubuhi mwendo wa saa 1, saa 2, saa 3 hali ilikuwa tulivu zaidi hapa katika kaunti ya Kakamega, mjini Kakamega, na baadaye tukiweza kuona kundi la vijana ambalo lilikuwa limeweza kujihami na marungu kwa pengine ile dhamira kuwa walikuwa wameweza kujikusanya kuweza kukinga zile biashara ambazo awali katika maandamano ya awali majuma mawili matatu yaliyopita ziliweza kuathirika kutokana na kuiba kwa vifaa katika maduka hayo na katika sehemu hizo za biashara. Ila hii leo baada ya tukio hilo, wale vijana ambao ni waandamanaji sasa wakaweza kuwakabili na kuweza kuwanyang'anya yale marungu, na kisha baadaye ikawa sasa ni paka na panya kati ya wale ambao wanaonekana kana kwamba ni wahuni ama wale wahalifu ambao wameweza kupenyeza maandamano haya, kuyateka nyara na kuanza kuwapora na kupora katika sehemu za biashara. Ukitizama tu nyuma yangu, iwapo tu mwenzangu atoka kiangalia kule nyuma, ni baadhi ama hii ni barabara mojawapo ya barabara katika mji huu wa Kakamega ambayo ukitazama vizuri palikuwa na makabiliano na pia kulikuwa na wakati ambapo moto uliweza kuwashwa, mkokoteni ambao kwa kawaida hutumika na wale ambao ni wachuuzi wa matunda uliweza kuchomwa huku wakiweza kupora hayo matunda. Maduka kama vile ya vinywaji kama soda, zile yale majokofu yani fridges ziliweza kuporwa, na pia katika sehemu nyingine chini ya mji wa Kakamega yani downtown waliweza kupora mali, ila wakati huo ambao ni wahalifu hawakuwa waandamanaji, ila wahalifu ambao waliweza kuteka nyara maandamano haya na kuweza kuingilia kati walikuwa ni wale ambao hawakuwa wakiweza kumpatia yote yule nafasi kuweza kunakili matukio, iwe ni kamera ama ni simu hapo, na kuweza kubaini kwamba hawa ni wahalifu, kwa sababu katika maandamano ya awali wale ambao ni wa kizazi cha Gen Z hawajakuwa na pengine hawajakuwa na tashwishi yoyote ama uoga wowote kuweza pengine kunakiliwa kwenye kamera, na hawajakuwa wakijihusisha na visa hivi vya wizi na kuweza pengine kuiba maduka na kuharibu mali, ila wa sasa wamekuwa wakijihusisha na visa hivi. Ila pia pamekuwa na madai kuwa huenda si maandamano tu kuhusu mchakato mzima ama pengine msukumo mzima wa maandamano dhidi ya ule mswada uliokuwa wa fedha mwaka 2024, kwa sababu nakumbuka kwamba rais pia aliweza kufanya mabadiliko ambayo kulingana naye alikuwa akiweza kutoa nafasi kufanya hivyo ili kutoa nafasi kwa wale ambao ni waandamanaji kuona kana kwamba pengine ameweza kusikia kilio chao. Ila wa sasa kunao madai kwamba pengine baadhi ya wanasiasa huenda ni madai tu kwamba pengine huenda wanaingiza siasa zao na kutaka pengine kuonyeshana ubabe wa kisiasa na kuweza pengine kuyafadhili baadhi ya makundi haya kuweza kukabiliana na kuweza kukabiliana tu kisiasa, na hivyo pengine ni swala ambalo pengine tunaliachia asasi za uchunguzi, asasi za usalama kuweza pengine kutanzua kitendawili hicho kuona iwapo ni ukweli. Ila tu hadi ya kufikia sasa mwendo huu wa saa 10 ni wakitazama tu vizuri ni kwamba hali ya anga karibu mvua inaanza kunyesha, na hivyo pengine watu wameanza kurejelea shughuli zao kawaida, ila mchana hapakuwa na shughuli zozote, hapakuwa na shughuli kabisa. Nyingi za shule zimeweza, wanafunzi hawajaweza kufika, waliofika wakiwa wa idadi ya chini kabisa. Ila katika mojawapo ya shule za msingi hapa, shule kwa jina Mahiakalo, ya msingi ya Mahiakalo iliweza pengine kuweza kutupiwa vitoa machozi, wanafunzi wakiweza kuathirika ile kwa kiwango cha chini, kwa sababu vitoa machozi hivyo vilikuwa vimetupwa karibu na barabara na moshi ule ukaweza kusambaa hadi ndani ya shule hiyo kuweza kuwaathiri wanafunzi. Ila pengine hamna la mno kufikia sasa, kwa sababu kumbuka katika maandamano ya awali palikuwa na wakati ambapo gari linalomilikiwa na kaunti ya Kakamega liliweza kuchomwa na magari mengine 17 yakaweza kuharibiwa, na pia baadaye sasa kufuatia hilo, ili kuchukua athari zaidi, baadhi ya magari ya zile afisi kuu hapa katika kaunti ya Kakamega, zio ni afisi za serikali kuu ama afisi za kaunti, magari hayo hayajakuwa yakaweza kuonekana hapa kwa sababu afisi ya kaunti ni mita chache kutokea hapa, na hivyo magari yao kuweza kuhakikisha kwamba wanahakikisha usalama na kuweza kuzuia uharibifu kama ulivyoshuhudiwa katika maandamano ya awali, basi wameweza kuyaondoa. Wafanyakazi wa kaunti wakiweza kusalia manyumbani, nyingi za biashara katika mji wa Kakamega zikisalia kufungwa, ila kufikia sasa ndipo pengine Wanaanza kufungua polepole pole, kwa sababu hali imeanza kurejea kawaida. Lakini kinyume na awali, maandamano ya awali hapajakuwa na tukio la pengine wa maafisa wa usalama kuweza kuwapiga risasi ama pengine kusababisha maafa ya waandamanaji kwa kutumia risasi, hayajaweza kuweza kuripotia hii leo. Na hivyo kumbuka kwamba pia eneo zima la magharibi ni mji wa Kakamega ambao umekuwa ukiweza kushuhudia maandamano hayo, ila ahadi ya siku bado haijaweza kufikia ukingoni, na hivyo tutakuwa bado tukiweza kuweka jicho hapa tuweze kufika mitaani kote kuweza kuona pengine ni kiwango kipi cha uharibifu kilichoweza kusababishwa, ni kipi ambacho kiliweza kuibiwa, kwa sababu kumbuka juma jana majuma mawili yaliyopita, wakati ambapo maandamano yalishuhudiwa mjini Kakamega, duka la pikipiki hapa liliweza kuibiwa, ila waliweza kupata baadhi ya pikipiki zilizokuibiwa. Maduka ya kuuza simu, maduka ya kuuza nguo yaliweza kuvamiwa. Ila hii leo tutakuwa tukielekea mitaani kuwajuza watazamaji wetu, kwa sababu kumbuka kwamba ni maandamano ambayo yakianza yalikuwa ni maandamano yalikuwa na kiwango cha ustaarabu. Kizazi cha Gen Z wakiweza tu kuingia mitaani na kuweza kuimba na kuweza kuwashinikiza na kutoa ujumbe wao madhubuti, ila ilipokuwa maandamano yalipozidi kuendelea, basi makundi haya ya wahuni wahalifu yamekuwa yakiweza kusababisha na kuendeleza visa vya uhalifu ambavyo kwa pamoja pengine vinaathiri wale ambao ni wafanya biashara, wale ambao ni watumizi wa barabara, na pia wale ambao ni wananchi ambao hawahusiki ama hawaendelezi maandamano haya. Na hivyo hadi tutakapotokuwa tukiweza kufika kule, tutakuwa tukiweza kuwajuza watazamaji wetu kilichojiri.
Sadakta. Huyo ni Alan Ochanda akiwa anatoka mjini Kakamega akiwa anatuchorea.